Kutokana na ramani ya zamani imeonekana kwamba soil ambayo ipo baada ya kufanya excavation sio nzuri, na wataalamu wamekuja kutesti, wamegundua kweli sio nzuri. Kuna mtaalamu wa tatu ameletwa na ametusaidia kuleta design mpya, ndio hii kazi inaendelea sasa hivi. Kwa kweli mpaka sasa hivi tulipoletewa design mpya tumeanza kufanya kazi kabla hatujaanza kutayarisha gharama. Kwa kweli ofisi yangu ndio itakaa vizuri kuhakikisha BOQ ya zamani na BOQ mpya ambayo mshauri wetu ametuletea design mpya, kuna gharama ipo hamna, tutakuja kujua baadaye kidogo.
Swahili hao wakikabidhiwa soko mwezi wa 10 wanaweza kusema ni mwezi wa uchaguzi ndio maana tunapewa soko letu. Kwa ukiweza kabla mwezi wa 9, wa 8 hivi, wa 7, kwa jambo la heri. Sisi tutashukuru. Wote ningefurahi sana mngekuja na wazo la kwamba manispaa ije na mradi wa parking. Ndio maana nilikuwa nawauliza hapa nione kama mnawaza tofauti. Sasa tunawaza kwenye boksi moja. Tutoke kwenye boksi kwamba manispaa wana maeneo katikati ya mji. Watengeneze tu na parking za wa wilaya ya Ilala. Tumeanza ziara yetu asubuhi kwa ajili ya kupita kwenye miradi ya maendeleo. Ndani yake kuna miradi ya kimkakati, lakini pia tunayo miradi ambayo inatokana na own source kwa maana ya fedha za manispaa, lakini tunayo miradi ya wadau wa maendeleo, wanaweza kawa ni Benki ya Dunia, inaweza kawa ni wadau wanaotoka ndani ya nchi. Kwa tuna miradi ya aina tatu ambayo tunatazama, lakini miradi yote hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Najua mna diwani wenu machachari hapa, kuna baadhi ya miradi ikishakamilika tayari na yeye atakuwa ni mwana CCM. Sasa nataka nimpongeze mkuu wa wilaya na manispaa kwa ujumla kwa kuongeza kasi ya usimamizi wa miradi. Miradi hii tunahitaji kwa sababu tuliahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na tunapaswa kutekeleza. Na sisi hatutaki kusubiri mpaka uchaguzi ndio miradi ifanye nini? Kamilike. Tunataka miradi ikamilike kabla ya uchaguzi kwa sababu ni ahadi ya 15 mpaka 2020. Miradi yetu imegawanyika, tuna masoko, tuna barabara, lakini pia tuna mambo ya shule, tuna maji, tuna afya. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunayo na yote yanatakiwa kufanyiwa kazi kwa wakati na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hii ni wilaya ya tatu katika ziara tunayoendelea nayo katika wilaya zetu tano.
Lakini tulishakaa mkuu wa mkoa kwa kuja kutembelea na kukagua miradi ambayo iko wilayani Ilala. Na kama kubwa alivyosema, hii ni ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba angalau kila kilomita 5 kuna hospitali, kuna zahanati na kuna kituo cha afya ambacho kitaweza kuwasaidia wananchi. Sisi hapa Buguruni kwa kweli kwa 90% tuko vizuri na majengo haya yamejengwa. Jengo linalobakia hapo sasa hivi tu ni la mama na mtoto ambalo na lenyewe litaweza kusaidia, lakini maeneo ya kwenda kujifungulia jengo limeshamalizika, kina mama wako mle ndani wameshajifungua, ambapo itapunguza msongamano mkubwa ambao ulikuwepo Amana. Tumetoka pia katika hospitali ya Kivule ambayo itakuwa ni hospitali ya wilaya na yenyewe ina majengo kule 7 pamoja na jengo lile kubwa la administration block ambalo lenyewe pia litasaidia kupunguza msongamano mkubwa wa wagonjwa ambao watakao kuja huko Amana, ambao watakao kuja huko Vingunguti, lakini maeneo ya Chanika kule, maeneo ambayo yote yako kule Msongola, maeneo ya Mvuti, Kitonga, wote wataweza kwenda kutibiwa kule, wala hawatakuja mjini, na huduma zitakuwa ni sawasawa na huduma zinazopatikana Amana, huduma zinazopatikana Muhimbili, huduma zote zile ambazo ni nzuri zitapatikana katika maeneo hayo. Kwa hiyo kina baba wasiamini tu hospitali zetu, wawaruhusu kina mama kwenda kujifungua, wataenda kupata huduma bora hiyo, lakini pia ya upasuaji.